إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo ikiwa ni muhadhara wetu wa mwisho katika nchi hii ya Kenya na wilaya hii ya Migori, maana Allah akipenda kesho alfajiri twarejea kwetu Tanzania. Na kwa kuwa ni muhadhara wa kuaga, kila nikifikiria nizungumzie nini, wamejisemea Waswahili wa kwetu, moja haikai, mbili haikai. Yani gia namba moja haikai, gia namba mbili haikai. Gari ikiwa kila ukiweka gia namba 1 haikubali, namba 2 haikubali, mambo yanakuwa kidogo mtihani. Na ndio maana nikawa nilipoingia nashika Qur'ani kidogo, tazama tazama, nachukua kalamu kwa kijana, mara kwenye gari natafuta kitu cha kusema, lakini nimepata anwani inayosema watu ambao amali zao zinabatilishwa au amali zilizo au zinazobatilishwa, amali zilizo au zinazoharibiwa. Yani katika amali ambazo tunazitenda sisi kama wana wa Adam, kuna amali ambazo huwa au kuna mambo ambayo ukiyafanya amali zetu huharibika. Hii ndiyo kichwa cha habari cha muhadhara wetu wa leo. Ukiyafanya haya matendo yako huharibika. Nadhani tumepata kichwa cha habari kizuri hapa, eh? Ukiyafanya haya matendo yetu mazuri, amali zetu nzuri zinaharibika au zitaharibika. Tutaishi ndani ya Qur'ani tukufu, na kama nilivyokuambieni, moja ilikuwa haikai na mbili ilikuwa haikai. Tutaishi na Qur'ani tukufu. Tuanze haraka haraka, tukimbilie katika Suratul Kahfi. Hebu tutazame, kuna watu ambao Allah amewazungumzia ya kuwa amali zao ni zenye kuharibika, zenye kubatilika. Ni aya ambayo ni maarufu pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Ni mwisho kabisa wa Suratul Kahfi. Kuna amali, kuna matendo, kuna mambo, kuna majambo, kuna vitu, kuna vitus ukivifanya amali zako zinaharibika.
Allah anasema qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, waambie ewe Muhammad, je, tukukhabarisheni, tukujulisheni juu ya wale ambao wanapata siku zote hasara juu ya amali zao, juu ya wale ambao wanaharibikiwa siku zote katika amali zao. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hivi ni kujulisheni juu ya wale ambao siku zote wanapata hasara tu katika matendo yao, yani kila wakitenda matendo mazuri ni hasara tu, hazikubaliki. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hawa ndio ambao mbio zao zimekuwa ni bure katika maisha ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na hali ya kuwa wao zile mbio zao zisizokuwa na faida, mbio, harakati, mishemishe ya huku na kule, ambako wao wanadhania ya kuwa haya ni mazuri na wanapata kwa Allah malipo, kumbe si hivyo. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hawa ndio ambao mbio zao, jitihada zao zimepotea katika maisha haya ya dunia. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na kwa bahati mbaya wao wanadhani ya kuwa wanatenda matendo yaliyo mazuri. Allah anaeleza sasa, anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, hao ndio ambao wamezikufuru aya za Mola wao. Aya za Mola ni zipi Waislamu? Mbona hamsemi? Hao ndio ambao wamezikufuru aya za Mola wao. Allah anasema fahabitat a'maluhum, bila shaka zimeharibika matendo yao. Fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, siku ya kiyama hawatopata kipimo hata kidogo katika matendo yaliyo mazuri, hawana chochote. Waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura, wao wadhani ya kuwa wanatanguliza mengi, lakini Allah anasema kwamba na tutakapoyatanguliza tukayaleta amali walizozitenda tutazijalia kuwa ni habaan mansura. Sasa si kila mmoja anayefight, anayefanya khairati na mambo mbalimbali ambayo yeye anadhani ya kuwa haya ni katika mazuri, yakawa ni katika mazuri kweli, na akawa ni mwenye kuyapatia na mwenye kupata thawabu na malipo, na yakaingia katika akaunti yake ya kheri. Walladhina kafaru a'maluhum kasarabin, au sio, biqi'atin, alafu yahsabuhu adh-dham'anu maa hatta idha ja'ahu, subhanallah, wawajada Allah indahu fawaffahu hisabahu wallahu sari'u alhisab. Kijana, mtoto, sura gani? Mashaallah, takbir. Ni suratu Nur. Allah anawazungumzia makafiri, amali zao wanazotenda, wanafanya mazuri. Kafiri akisaidia yatima ni amali nzuri au amali mbaya? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, anasema matendo mazuri wanayoyatenda, a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a. Unajua wakati wa jua kali ukitazama ile lami ya barabara unaona nini? Maji. Ukienda kwenye maji ile maji inaenda tena mbele, inaenda tena mbele. Ndio hivyo sasa makafiri. Subhanallah. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nataka niwaambie Waislamu duniani kote ya kuwa si kila mwenye kutenda amali, amali zake zinakubalika. Kuna mambo ukiyafanya amali zetu automatically zinaharibika. Sasa hii ni suratu Al-Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wale ambao amali zao zinabatilishwa na zinaharibika kwa sababu tu Kwamba duniani wao wanadhani wanafanya mazuri, wanakwenda mbio sana kwa mambo ambayo sio ya khairati, alafu ni watu waliozikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha quria alaihim alquranu la yasjudun, ni watu ambao Qur'ani kuisikiliza hawataki, Qur'ani kuifanya kazi hawataki, wanazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wanazifanyia istihzai ayatu Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala in sa'altahum inma kunna nakhudu wa nal'ab, alafu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru faqad kafartum. Hakuna kucheza shere, hakuna mzaha, hakuna joksi kwa Allah na kwa mtume na kwa Qur'ani. Na ndio maana wanafiki wakiulizwa wanasema inma kunna nakhudhu wa nal'ab, sisi tulikuwa tunafanya tu matani, tunajifurahisha tu, tulikuwa tukusudia, hatuko serious. Allah anasema qul abillahi, waambie aya za Allah wa Allah wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahzi'un, nyinyi ndio mnazifanyia istihzai na shere, hamkuona kitu cha kufanyia istihza. Kwa hiyo hawa ni watu wa kwanza ambao amali zao zinaharibika. Ama wa pili, kwa mujibu Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika suratu Hud, Allah anasema man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Man kana yuridu alhayata ad-dunya, anaitaka maisha ya dunia, wazinataha, na mwenye kuhitaji mapambo yake, niwaffi ilayhi. Subhanallah, tutampa. Katika sura al-Isra anasemaje? Man kana yuridu al-ajilata ajalna lahu fiha ma nasha. Allahu akbar. Alafu subhanallah, waman arada al-akhirata wasa'a laha sa'yaha wa huwa faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hii ni Qur'ani ndugu zangu. Sasa Allah anaeleza kwamba anaitaka maisha dunia na mapambo yake tutampa, tutampatia. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza akasema hao ndio ambao akhira hawana chao. Subhanallah, akhira hawana isipokuwa ni moto tu, moto tu, na yameharibika na kubatilika yale yote waliokuwa wakiyafanya. Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali nyinyi mnatukuza zaidi maisha ya dunia, lakini akhira ni bora na yenye kudumu. Bali Mtume kaambiwa katika aya nyingine, wal akhiratu khairun laka min al-ula, na akhira ni bora kwako kuliko hayo maisha ya mwanzo. Sasa kung'ang'ania dunia na kutaka dunia kunapelekea kuharibu matendo yako mema. Akhera unakuwa huna chako, madamu umechagua dunia, dunia utapewa. Katika suratu Al-Ahzab Allah anawaambia nini wake wa Mtume? Ya nisaa an-nabiyyi, la ya nisaa kabla yastunna, ya nisaa an-nabiyyi in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa usarrihukunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Sasa njia iko wazi, kazi kwako, chagua dunia au chagua akhera.
Ukisoma katika Suratul Qasas, Allah anaitanguliza akhira. Aya maarufu sana Al-Qasas, na tunaye hafidh mdogo mdogo mashallah hapa alipo, kichwa yake bado nzuri. Sio sisi hapa nawaza maziwa Ibrahim, Ismail anataka kanzu, mwingine anataka hivi, lakini yeye mashallah yuko safi, barakallahu fi. Allah anasemaje katika Suratul Qasas? Anasema wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Allahu akbar. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Dhakara Allahu fi hadhihi al-ayati al-karimati daraini. Allah kataja nyumba mbili, lakini ayu darin qaddama akhirah, kataja nyumba mbili, lakini kuna nyumba ambayo kaitanguliza Allah. Anasema wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, hebu tafuta maisha bora ya akhira kwa kutumia kila alichokupa Allah. Kisha akasema wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako, bahati yako, maisha yako ya dunia. Yani Uislamu si dini ya kusema kwamba mimi nakaa tu msikitini navuta tasbih tu, si Allah ataleta chakula, Allah ataleta maji, hakuna hiyo. Unajua Suratu Maryam si tunaifahamu? Bibi Maryam si alikuwa mjamzito? Si alikuwa na mimba ya Isa? Allah alimwambia nini katika nini? Wahuzi ilaiki bijid'i nakhli rutaban jania. Jamani, billahi alaikum, yeye ni mjamzito. Allah anamwambia wahuzi ilaiki, tikisa kidogo hiyo tende nakhla, alafu itaanguka tende. Mnajua hikma yake? Hakuna riziki ya bure, lazima naye ufanye haraka kidogo. Kama iko riziki ya bure tunakuja, Allah ataleta. Allah hajawahi leta pesa kutoka mbinguni hata kidogo. Mtu ambaye Allah akampa chakula live kutoka mbinguni ni Maryam, sio? Kullama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha qala ya Maryamu anna laki hadha qalat wa min indillah. Kama chakula kama msosi inakuja kwenye mihrab ya Bibi Maryam, mimi na wewe lazima tufanye kazi. Lakini alipokuwa yeye mkubwa sasa ana mimba ya Isa alayhi salam, kaba huzi ilaiki, tikisa tikisa. Yani Allah ni musabbibul asbab, wewe fanya na yeye atabariki. Kwa hivyo ndugu zangu, wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah, kwanza tafuta nyumba ya akhira. Akhira tafuteni asilimia 60 70, lakini wala tansa nasibaka min ad-dunya, na dunia usisahau. Lakini ukiangalia aya hii imetanguliza kwanza kutafuta akhira, alafu ikaja dunia. Haikusema tafuta dunia, haikusema wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah thumma wabtaghi fima ataka Allahu dar ad-dunya. Kusema kasema tu dunia, dunia usisahau, lakini tafuta nini? Tafuta akhira, lakini dunia. Sasa ipi bora? Ipi ambayo Allah akasema tutafute? Sisi akhira ndio tumetupa, dunia ndio tumeweka mkononi. Alhakumut takathur, kila mmoja atafuta pesa awe milionea. Hatta zurtumul maqabir, mpaka mtu anajikuta anakufa anaingia kaburini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia miongoni mwa wale ambao matendo yao yanaharibika ni wale waliohitaji dunia kuliko ni akhera. Madama hawakumhitaji, hawakuhitaji akhera yake, wamehitaji dunia, dunia watapewa, akhera hawana cha kwao. Walidhalika katika hadithi iliyo sahihi anasema Mtume, wa idha raaitum zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal aisha aishul akhirah. Ukiona dunia na mapambo yake sema ya Rab, ama kweli maisha bora ni maisha ya akhera. Ziko aya nyingi sana zinazungumzia dunia ilivyokuwa hamna kitu. I'lamu annama alhayatu ad-dunya la'ibun wa Lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Subhanallah, ndio maisha dunia hayo. Ni zina, ni mapambo, ni kujifakharisha tu, mimi na watoto wengi, dume wengi, mimi na pesa, mimi na hivi, ni hiyo tu. Kamathali ghaithin a'jaba al-kuffara nabatu thumma yahiju fatarahu musfarra thumma hutaman wa fil akhirati wama al-hayatu ad-dunya subhanallah illa mata'ul ghurur. Ni katika suratul Hadid. Katika Ali Imran anasemaje? Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda والخيل المسومة والأنعام. Sio jamani? والأنعام alafu والحرث, alafu akasema dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Wallah ma alfarqu alladhi bainana wa baina as-sahaba, akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum shibran shibran, shibri moja tu. Sema hii ndio tofauti baina sisi na masahaba. Akasema vipi shibri moja ndogo? Yani sisi hivi hivi tu hapa na hapa. Mimi yule mtu alifikiri alfarqu alladhi bainana wa bainahum kalfarqi alladhi baina as-samai wal ard. Akasema kweli farq baina yetu na baina masahaba ni shibri moja tu hivi tu. Vipi? Akachukua hii akaweka hapa, na akachukua hii akaweka tumbo hapa. Akasema masahaba walikuwa yaamaluna lihuna, masahaba walikuwa wanafanya kwa hapa, wanajaza taqwa hahuna, ikhlas, iman, nur, Quran. Sisi umeona eh? Hii ndio farq baina yetu na baina masahaba, wao hapa, sisi hapa. Subhanallah. Kwa ndugu zangu Waislamu, leo nataka nikwambie kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, wale ambao amali zao Allah anaziharibu ni kwa sababu ya makosa fulani walioyafanya. Makosa haya ukiyafanya, matendo yako huharibika kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Katika sura Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika biannahum ittabi'u ma askhata Allah wa karihu ridwana faahbata a'malahum. Kwa vile wao wamefuata yale ambayo yanayomkasirisha Allah. Kwa kile kitendo cha sisi kufuata yale ambayo yanamkasirisha Allah na tukakataa radhi za Allah, yoyote anayemkasirisha Mola wake na haiko tayari kumridhisha Mola wake, fa ahbata a'malahum, Allah anabatilisha amali zao. Tunaweza tukajikuta tukifanya, bahati mbaya tumefanya research ya muda mfupi, lakini tunaweza tukakuta kwamba aya ni zaidi ya 50 100 nazungumzia al-a'mal allati tuhbit, matendo ambayo yanaharibika kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Mwingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Muhammad anatuambia ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasula wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allah wa atii'u ar-rasula, mtiini Allah na mtiini mtume. Akasema wa atii'u ar-rasula, ar-rasula sio eh? Ni alif na lam, sio? Hii alif na lam inaitwa lam al-ma'rifa, sawa eh? Yani maana ni mtume maalum, sawa? Ambaye ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika Allah katika Qur'ani zikija zile lam zenye maarifa anakusudia mtume maalum, na ikiwa hakuna lam yenye maarifa anakusudia labda mitume wengine. Kwa mfano iko aya zingine Allah akiwataja mitume wengine anawaita kwamba ni waja wake, akimtaja mja akimkusudia nabii yoyote kuwa ni mja wake, lazima alete na jina lake. Mfano asema katika Qur'an tukufu, kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana. Abdana man huna? Wamemkadhibisha mja wetu. Mja anakusudia nani? Nuh. Kadhabat qablahum qaumu nuhin, sawa. Wadhkur ibadana, katika sura gani hiyo? Sura As-Sad. Wadhkur ibadana Ismaila, sawa. Lazima Allah akitaja majina ya waja, akitaja neno la mja akimkusudia ni mtume fulani, atamtaja kwa jina. Lakini ikija kalimatu abdi, ikija neno la mja kwenye Qur'ani hivi hivi tu bila kutaja jina, abdi wa pale anakusudia nani? Kwa mfano, fa auha ila abdihi ma auha. Abdi hapa anakusudia nani? Yani ikija abdi bila ya jina manake ni Muhammad, ikija abdi na jina manake ni nabii mwingine. Sawa jamani? Mfano, tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala alkitaba ala abdihi. Abdihi ukisikia tu Muhammad anakusudia, lakini kama anakusudia mtume mwingine, Allah lazima ataleta na jina lake. Sasa hapa anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allah, mtiini Allah, wa atii'u rasula, na mtiini mtume, wala tubtilu a'malakum, wala msibatilishe amali zenu. Yani adamu ta'ati llahi wa adamu ta'ati rasulihi. Barakallahu fik. Pasina kumtii Allah na kumtii mtume wake, automatical a'mali zinaharibika. Kwa Allah anaposema msiziharibu matendo yenu, yani kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa makosa yanayofanya amali kuharibika kama ilivyokuja katika Qur'ani tukufu katika Suratul Maida, Allah subhanahu wa ta'ala anasema وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ حَبِطَ عَمَلُهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. وَمَن يَكْفُرْ بِالْإِيمَانِ, ama yule ambaye anaikufuru imani, anaipinga imani sahihi, anakwenda kinyume na imani sahihi, faqad habita amaluhu, huyo amali zake zimekwisha haribika. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, na akhira atakuwa ni miongoni mwa wale waliopata hasara. Sasa imani, Uislamu si wa jina, Uislamu ni wa vitendo. Qalat al a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Walikuwa bado imani haijafika moyoni, wasema sisi waumini. Al-Hasan al-Basri anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli, imani si kutamani tu, mi tayari nishakuwa imani tayari, kama vile maua yamepandwa imeota tayari, haiko hivyo. Walakin al-imana ma waqara fi al-qalbi wa saddaqahu al-amal, imani ni kile ambacho kimetulizana moyoni kikasadikishwa kwa vitendo. Walidhalika inda ahli sunna wal jamaa al-imanu qawlun wa amal, imani ni makauli na ni vitendo. Na wakasema taarifu ya imani tasdiqun bil jinani wa nutqun bil lisani wa amalun bil jawarihi wal arkani, ni kusadiki moyoni na kutamka ulimini na kuleta vitendo vya kiimani. Na haikubaliwi amali za mtu isipokuwa mpaka awe mu'min, mpaka uwe mu'min na mpaka uwe taqi. Inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika si vinginevyo Allah anakubali matendo ya wacha Mungu tu. Sasa sisi Waislamu wa zama hizi, hal nahnu imanuna yashbah iman Abi Bakar? Imani yetu inafanana na Abu Bakar Siddiq? Wallahi wapi na wapi.
Walidhalika katika Sura al-Baqara Allah anasema ili sisi tufaulu na ionekane tuna imani, lazima imani yetu ifanane na imani ya masahaba. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ikiwa wataamini hawa kama mlivyoamini nyinyi masahaba, watakuwa wameongoka. Walidhalika ukiwatazama masahaba bwana ni watu wengine. Masahaba hawajakula chipsi kuku, hawajawahi kabisa. Masahaba hawajui soda, Pepsi, tangawizi hawajui. Hawana simu iPhone nini hamna, hawajui WhatsApp, hawajui gari. Lakini sisi na wao tofauti kabisa. Wamefanya kazi kubwa sana wale watu. Wanastahiki hasa radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ili tufaulu tumeambiwa tufate mienendo na sunna za masahaba. Katika At-Tauba Allah anasemaje? As-sabiq was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uhum radiyallahu anhum wa radu. Na wale wa mwanzo katika Uislamu miongoni mwa masahaba wa Makka na Madina, al-muhajiruna wa Makka, al-ansar ni wa Madina, na wale waliowafuata kwa ihsan, wamefuata mienendo yao, aqida zao, imani zao, akhlaqi zao, manhaji yao, radiyallahu anhum wa radu anhu. Hawa ndio Allah amewaridhia na wao tamridhia. Al-Hafidh Ibn Kathir anaeleza, anasema siku moja baada salat al-Isha kuna mgeni alikuja kule Burundi, Rwanda tulipokwenda, mgeni wenyewe anamuita mjeni. Kwa hiyo kuna mjeni amekuja msikitini baada ya Isha, akasema assalamu alaykum wa rahmatullah, katikati ya msikiti. Wa alaykum salam. Msikiti wa nani? Wa Rasulullah, al-Masjid an-Nabawi. Sema ya Rasulullah, ashku al-jahd, mimi kwanza ni mgeni, pakulala sina, alafu nasikia njaa sana, ni Ibnu Sabil. Kwa hivyo jiko kwako leo. Mtume nyumbani kwake maskini, miezi miwili haijawashwa jiko, anakunywa maji na anakula tende. Akasimama Mtume akasema, man yudhifu hadha al-lailata, nani atamchukua huyu mgeni leo usiku wa leo tu ampe sehemu ya kulala na chakula. Kasimama sahaba mmoja katika watu wa Madina akasema, ana ya Rasulullah, ana ya Rasulullah, mimi ya Rasulullah namchukua. Alipomchukua ameenda naye nyumbani, akamwambia kaa kwenye sehemu ya wageni chumbani. Kaingia jikoni kwa mke wake, anamwambia mke wake, hadha dhaifu rasulillahi la tadakharihi shay'a, mke wangu leo tumepata baraka kubwa, mgeni wa mtume tumepewa sisi nyumba yetu leo baraka kubwa. Sasa angalia ile akiba yote ndani, kila kitu, kila kitu leta hapa leo, mgeni lazima afurahi akule chakula. Mwanamke anamwambia, bwana, mimi nilikuwa nakusubiri nikwambie chakula cha leo ni kidogo sana, kinatosha watoto, mimi na wewe tufunge matumbo. Tunafunga tumbo. Walikuwa na tabia wanafunga tumbo kwa kamba. Katika vita vya Khandaq mtume alifunga tumbo yake. Yaani unasikia njaa mpaka mtu anafunga tumbo. Akasema haiwezekani, mgeni wa mtume hawezi kulala na njaa, huu ni Muislamu mwenzetu. Kwa hivyo danganya danganya watoto mpaka walie afu walale na njaa. Mtoto wako unaweza kukubali akalala na njaa kwa ajili ya mtu tu, hata umjui kabila yake, umjui katoka wapi, umjui hata mcha Mungu sio mcha Mungu, umjui tu kwa sababu Muislamu zako. Kawaida watoto wakiwa wanasikia njaa si wanalia, wakilialia sana wanafanyaje? Na njaa. Alhamdulillah, mtoto anaweza kulala na njaa, lakini wewe mtu mkubwa hawezi lala na njaa hata siku moja. Kama chakula hamna, utahesabu nyumba nzima hii, kumbe moja, pisi mbili, tatu, ngapi, mpaka alfajiri. Sasa chakula ni kidogo, mgeni akiona chakula ndogo atashtuka, ataona aib, anaona chakula ndogo labda. Akamwambia mke wake, zima taa, kibatari ile mshumaa ile zima. Mgeni anakula giza ili asione chakula ndogo. Sisi leo chakula na kutoa roho wewe. Yaani leo wewe ukiona Muislamu anasikia njaa kwamba twende nyumbani tukale, Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin idh dakhalu alayhi faqalu salaman qala salamun qaumun faragha ila ahlihi fajaa. Ibrahim kaona tu wageni wawili hawajui kina nani, kumbe malaika. Kaingia ndani kuongea na mke wake, kachinja hapo hapo kondoo. Kwa hivyo chakula kikaletwa, akazima ile taa, na yeye anajifanya anakula ile ile mgeni asisikie vibaya. Kumbe anaingiza mkono tu yeye. Anaingiza mkono tu, mgeni haoni giza. Mgeni anadhani wanakula wote. Mpaka yule bwana amekula ameshiba, mashallah, chakula kina baraka. Alfajr, salatu alfajr, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwona sahaba anasema laqad ajiba Allahu albarihata min fulanin au fulan. Allah jana amestaajabu, amefurahi Allah kwa fulani na mke wake mambo waliofanya. Mtume kashapewa wahi, kila kitu anajua, kashaambiwa. Sasa wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ikifika sehemu sisi tunapendana, huyu anasema ndugu yangu kwanza, alafu mimi wa pili au watatu, sisi hapa tutafanikiwa. Leo wakati nafanya nazunguka zunguka hivi, nataka nione ile Migori na nini na nini, kuna sehemu nimeonyeshwa kiwanja kikubwa mashallah, kipo karibu na jela, gereza. Nyinyi mnajua, naambiwa hii kiwanja cha Waislamu, lakini Waislamu wenyewe Tyson wanapigana, kila mmoja anasema hamna kujenga kitu hapa. Akasema subhanallah, kitapotea kiwanja kile. Na wallahi kikipotea, serikali ikachukua au amepewa watu wengine, waqifuhum innahum mas'ulun, mtasimamishwa wote, mtaulizwa. Tallahi lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun, mtaulizwa nyote. Mpaka leo sisi hatuachi ugomvi. Tunagombea nini Waislamu? Duniani kote, kila sehemu kuna matatizo tu Waislamu, mvutano tu Waislamu. Mnapata bahati, chance, kiwanja mnapewa, unganeni, jengeni kitu wasaidie Waislamu. Ikikaa sana itachukuliwa ile. Hii inanikumbusha Allah wasia aliyowapa manabii na mitume. Sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wama wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Wasia gani? An aqimu ad-dina wala, an aqimu ad-dina wala. Limadha lish kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi. Haya, hii aya pia hamujui. Hamujui Waislamu wa Migori aya? Allah anawaambia mitume shikamaneni. Ya jamaa, Nuh na Muhammad walikuwa zama moja? Ibrahim na Muhammad wameonana? Vipi Allah anawaambia an aqimu dina wala tatafarraqu fihi? Hawajakutana, wanaambiwa wote muungane, msukume dini, msifarakiane katika dini. Alafu anasema kabura ala almushrikina ma tad'uuhum ilayhi, washirikina wanachukia kweli kweli hii tauhid ambayo nyinyi mnaeneza. Kwa ndugu zangu, ifike sehemu kwamba Waislamu tuwe kama walivyokuwa ni masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu matendo yanayoharibu amali zetu au madhambi na makosa yanayoharibu amali zetu ni kama Allah alivyosema katika sura Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna minal khasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Walaqad uhiya ilayka, hakika umeletewa wahi wewe Muhammad, wa ila alladhina min qablika, na wahi hiyo umepelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako. Kina nani? Kina nani ndugu zangu? La in ashrakta ay anta ya Muhammadu, lau kama Muhammad utafanya shirki, la yahbatanna amaluka. Lam ni ya taukidi, nun yenye shadda na ni taukidi, taukidi mbili zimekutana. La yahbatanna amaluka, A'mali zako nzuri zitaharibika. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa ni miongoni mwa waliopata khasara. Balillaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake umwabudie na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru. Ashirku ayuha almuslim yuhbitu al-a'mal, shirki ndugu yangu inaharibu matendo. Leo umma Muhammad tunaongoza kwa ushirikina. Allah katika suratu Yusuf anasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, wala wengi wao hawamwamini Allah isipokuwa ni wenye kumshirikisha. Bali baadhi ya ulama, baadhi ulama at-tauhid qalu mushriku zamani an-nabii ahwan wa afdal min mushriki fi zamanina hadha. Washirikina wa zama za mtume kina Abu Jahl kidogo wana afadhali kuliko washirikina wa zama hizi. Kwa nini? Kanu yushrikuna billahi fi sarra wa ya'rifunahu fi dharra, wanamshirikisha Allah kwenye neema tu. Kiwa na shida wanajua hapa shida, hapa bana, hapa yuko moja tu anasaidia hapa. Haya, fa idha rakibu fil fulki da'u man da'u allata wal uzza wa manata thalithata al ukhra, la da'u Allah tena mukhlisina lahu. Haya, maliza aya. Falamma najahum ila albarri idha hum. Haya, umeona? Umeona kwenye shida wanamjua Allah. Sisi mimi naye kwenye shida na kwenye raha tumjui Allah. Mtu akitembea kidogo tu akajikwaa akaanguka, nuksi safari na nuksi narudi mimi. Nani kasema safari na nuksi? Mtu akiona kaja kunguru au kaja ndege, bundi, mnamjua bundi? Akija ndege tu nyumbani, kaleta taarifa ya msiba huyu. Nani kakwambia? Wama kana li nafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala. Nafsi haiwezi kufa isipokuwa idhni ya Allah. Baba, leo mtu anaamini nuhus, wanaita nuksi. Subhanallah, ndio umma wa Muhammad wa zama hizi. Kila mmoja ana mtu wake anamuomba. Hawa wamepotea kwenye magari yao wanaandika ya Ali, ya Hussein, afu anasema sisi Waislamu. Anamuomba Ali, anamuomba Hussein. Ya nidaa hii ya kuomba hii. Mwingine naye ya Jailani, ya Muridi, ya fulan. Leo Waislamu tumekuwa dhuafa iman. Mtu akipata matatizo ipo kwenye gari tu kidogo, gari inatetemeka vile inataka kuanguka. Sikiliza hiyo, kila mtu huyu mama, tume, baba, kila mtu anaita Mungu wake, mtu anasahau hata Allah. Sasa maana yake hata katika sakatul maut haumtaji Allah tena, haukumbuki ile kalima tu at-tauhid. Hata kwenye shida utakumbuka kwenye sakatul maut. Wallahi ndugu zangu, laqad intashara shirku fi asrina hadha, ma taraqa ash-shirku baban min abwabi almuslimina illa wawajada man yaftahu lahu. Shirki haijagonga hodi katika nyumba za Waislamu isipokuwa inakuta tu watu wa kumfungulia. Ingia nyumba za Waislamu, matalasimu imeandikwa. Anasema hii Yasini haina shida. Yasini imeletwa kusomwa, haijaletwa kuandikwa, sio barua Yasini. Tazama leo mtu akizaliwa mtoto mdogo anavalishwa uzi hapa, sijui saa ya watoto wadogo ile, sijui. Unauliza nini kwamba huu mvuje chumvi sijui inamzuia na ain zile, inamzuia na kijicho. Nani kasema chumvi inazuia kijicho? Au mwingine anachukua mayai anaweka chini ya mtu wa mtoto, mayai, anakwambia ain yote inaanguka, yai inadaka, yani yai imekuwa kipa ya mpira, ikipigwa ain tap inadaka hiyo. Nani kasema? Unaamini mayai alafu wewe unakula mayai? Waislamu, hii hatari sana hii. Tunashindwa kufanikiwa Waislamu kwa sababu tauhidi hatutasimamisha. Soma aya katika suratu An-Nur, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim, alafu wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim Amna. Hii neema yote Allah atatupa ukhalifa sisi. Tutakuwa makhulafaul ardi, watawala, dunia itakuwa chini yetu kama ambavyo Allah alivyowajalia waliopita kabla yetu. Uislamu ndio ulikuwa unaongoza dunia yote. Dola ya Kiislamu iliangushwa, nyinyi mnajua historia, mmesoma. Na Allah atawabadilishia, atawapa dini ambayo wameiridhia, ameiridhia yeye, atawaondolea hofu, atawapa amani. Hii yote inakuja kwa sharti, ndugu zangu, watu wanashindwa kuelewa tu. Yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, sharti tu kwamba mniabudu, msinishirikishe na kitu chochote. Yani hatta tuqimu at-tauhida fi qulubikum wa fi ardikum. Walidhalika Ibn Taymiyyah anasema aqimu dawlata al-islami fi qulubikum tuqamu lakum fi ardikum. Simamisheni dola ya Kiislamu kwanza katika nyoyo zenu, ndipo Allah atawasimamishia katika ardhi zenu. Huyu akiapa kuapa anakwambia mama yangu vile, haki ya mtume. Haya, sasa hapa tena kuna nini? Maanake mwingine ile jahali imezidi, ukimwambia bwana haifai kuapa kwa mtume, akwambia wewe mpendi mtume. Mtume ndo kasema man kana halifan falyahlif biman billah au liyasmut. Anaitaka kuapa aape kwa jina la Allah, hawezi na nyamaze. Mtume kaambiwa aape kwa jina la Allah katika suratu Taghabun, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi. Wa rabbi nini hiyo? Si anaambiwa apa kwa jina la Mola, la tub'athunna, mtafufuliwa tu. Sasa leo watu wazima wanatembea na mahirizi, anaambiwa ikinga hii bomu, hii bomu ya nini? Chukua ile hirizi, ingiza kwenye mvua, weka nje kwenye mvua, itaroa, itapigwa na mvua tu. Haiwezi kujisaidia hirizi yenyewe. Hirizi ukitia kwenye moto inaungua, haiwezi kujisaidia. Inakusaidia vipi wa mtu mzima? النبي صلى الله عليه وسلم رأى ذات يوم رجلا من أصحابه وعنده نوع من الحديد في يده. Alimwona mtu siku moja amevaa chuma mkononi, akamwambia hii nini? Akamwambia min alwahina ya Rasulullah, kuna ugonjwa unaitwa wahina huko Madina, nikivaa hii inakuwa kinga kwangu, sipati wahina. Akamwambia unbudhha anka, vua haraka sana, fa innaka law mitta wa hiya alayka lan tufliha abada. Ukifa hadi umevaa hii hirizi lako hautofaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir wa in yuridka bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Alafu wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa fala radda lifadlihi, sio yusibu bihi man yasha. Ma yaftah Allahu linnasi min rahmatin fala wama yumsik. Ma fish mganga, ma fish mpiga ramli. Kadhaba almunajjimuna walau sadaqu, waongo tu watu wapiga ramli hata kama ni wa kweli. Nakwambia nyota yako ya kenge, nyota yako ya simba, mi simba, mi mtu. Danganya danganya watu tu hapa. Billahi alaikum, mganga gani ana maisha mazuri, ana gorofa moja mbili? Sasa atakupa wewe pesa? Wajisumbua bure tu babangu. Wenyewe wanakuambia mganga hajigangi. Ile ni falsafa siasa tu, ile anajua kabisa. Wewe mganga una majini, unamiliki sio Makata, Subiani, sio Maimuna, sio Jabali, sio watume banki ya Marekani waibe dola kuletee tuone hapa kama wewe mkweli. Oh, wewe maisha yako umepigwa nuksi, itabidi usafishwe nyota yako. Nyota ina kazi tatu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Katika Suratul Mulk Allah anasema walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabiha. Kazi ya kwanza ya nyota ni pambo. Kwa nini? Kwa mbingu ya dunia. Kazi ya pili ya nyota waja'alnaha na tumejalia kuwa ni ulinzi kwa mashetani wanaotumwa na waganga kwenda kusikiliza habari za malaika, wakirudisha maneno 99 uongo, moja tu ya kweli. Kazi ya tatu ya nyota imekuja katika sura Al-An'am, wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litahtadu fi dhulumati albarri walbahr. Inasaidia wasafiri wa usiku baharini wapi? Inasaidia wakifuata nyota, najua hii nyota ya Migori inafuata na kuja. Ni kama vile muongozo fulani, amna nyota ya mtu.
Hatari. Leo Waislamu ndoa zao, sijui hapa Migori mnayo ndoa, mtu hafungi mpaka aangalie mtu kitabu. Ndoa hii fungisha baada al-asri ndo nzuri. Leo Waislamu hatuoi mpaka mwezi maalum, kwambia huu mwezi sio kuoa, huu mwezi huu hapana, tusogeza harusi. Na Mtume anasema mambo ya kheri tufanye haraka. Kwetu Tanzania kuna harusi zingine zinafungwa kabla alfajiri. Wewe unakwenda ndoa vipi? Sishafungwa saa ngapi? Alfajiri. I'lunu nikaha iko wapi? Ndoa si lazima utangaze watu waje waone ndoa. Unagundua jamaa akasoma Sa'atul Khabar, kuna kitabu cha Sa'atul Khabar. Kasoma anamwambia fanya hivi usifanye hivi. Subhanallah. Sasa kama kuna Waislamu wana imani hizo mpaka leo, hafanyi kitu mpaka aende kwa babu ampigie ramli, amwangalizie. Hawa waganga wasanii tu, wajanja wajanja, hawana lolote. Maka atakwambia hivi, atakwambia bwana wewe kazi zako zimesimama, ile street unakaa ile yuko babu mmoja mrefu ndo mchawi wako. Billahi alaikum, street nzima hamna mtu mrefu. Atakwambia yuko pale, yuko mtu mmoja mfupi hivi ndo anakuroga, hamna mtu mfupi. Siku atakwambia mama yako mchawi, wewe unaamini tu. Ndugu zangu Waislamu, shirki inabatilisha amali kabisa kabisa. Allah anamwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka. Tumekuletea wahi na tumewapelekea walio kabla yako. Wewe Muhammad ukifanya shirki, ukinishirikisha mimi tu Allah, amali yako yote itaharibika. Wala takunanna minal khasirin, akhira utakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Balillaha fa'bud, bali Allah peke yake muabudu, wako minashakirin, uwe miongoni mwenye kumshukuru Allah. Katika Qur'ani, katika sura Al-Maida kama sijakosea, anasema ni haram kwa mushrik kuingia peponi. Innahu man yushrik billah qad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika mwenye kumshirikisha Allah, Allah kamharamishia janna. Ndugu zangu Waislamu, katika sura Al-An'am Allah anawaambia mpaka manabii na mitume wakifanya shirki amali zao zinaharibika. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau kama watafanya shirki mitume na manabii, amali yao yote itaharibika. Sasa shirki inaharibu amali, na shirki ni gonjwa moja baya sana. Na Allah anasema katika hadithi al-Qudsi, ya ibn Adam, law ataitani biqurabi al-ardi khataya thumma laqitani la tushrik bi shay'an la ataituka biqurabiha maghfirah. Ewe mwana wa Adam, ukija siku ya kiyama ukaja kwangu, Allah anasema ukienda kwake kiyama, alafu ardhi nzima umejaza madhambi, lakini katika madhambi yale shirki hakuna, uko uwezekano Allah kukusamehe makosa yako na kukupeleka janna kwa sababu hujamshirikisha. Asema na mimi ninakuja, la ataituka biqurabiha maghfira, nitakuja na msamaha mkubwa kama ardhi ile uliyokuja nayo umejaza madhambi ya msamaha na mimi. Sasa tauhid ndio suluhisho. At-tauhid huwa al-hal al-wahid. Tauhid ndio suluhisho ndugu zangu. Mitume na manabii wote wamekuja kufundisha tauhid. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila umma wametumiwa mtume, mtume anayekuja anawaambia muabudini Allah, msimshiri na mujiepushe na taghut. Wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'a, muabudini Allah wala msimshirikishe na kitu chochote. Qul ta'alu atlu ma harrama alaykum rabbukum alla tushriku bihi shay'a. Subhanallah, hizi aya zote ziko wapi? Mtu leo kutawakkal kwa Allah hataki. Law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi larazaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu wa ta'udu.
Allahu akbar. Lau kama mngemtegemea Allah ukweli wa kumtegemea kama vile ndege wanavyomtegemea Allah, Allah angekupeni riziki kama anavyompa ndege. Ndege asubuhi anapaa, anaondoka, anaenda wapi? Ofisi gani anafanya kazi? Ofisi ya rais. Ndege ana kitambulisho cha kazi. Ndege asubuhi akienda kazini anabeba briefcase. Ndege ana iPad ya kufanya kazi zake. Anaondoka tu. Anaondoka, tumbo iko wazi, anarudi tumbo imejaa. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Tumekuwa ni madhaifu wa imani wa Islam, utafikiri kama vile sijui ugonjwa gani umetupata. Wallahi sisi Waislamu dini yetu ni dini ya haki. Sawa si sawa? Tunaamini dini ya manasara sio ya haki. Sawa si sawa? Kwa nini leo mnasara kanisani akiambiwa tunataka harambee, tunataka pesa leo, tunataka tujenge haraka sana hii, wanachangisha mamilioni ya pesa? Uongo kweli? Wewe Waislamu ukimwambia tunataka tu milioni 2 ya Kenya tu, tunataka tujenge haraka kabla Ramadhani msikiti tufanye hivi na hivi, kila mmoja akisikia habari ya pesa tu anaomba bismillah, asinione mimi, asinione mimi, asinione mimi. Jamaa watoa sana imani, wana imani wao wenyewe, wanasema uzima wa milele, toa Bwana akupokee. Sisi mabakhili, toa hata utoe aya zote za Makka na Madina, mtu atoi pesa. Tena wengine mabakhili si mchezo, ukimwambia atoe anaingiza mkono mfukoni ile, anaangalia angalia ipi ndogo sana, ipi ile ndogo sana, ipi ile noti ndogo kuliko noti yote Kenya ni ngapi? Ile noti karatasi iko 50 karatasi, alafu kuna 100, alafu kuna okay. Sasa yeye anatafuta mkono wake hatari, anajua akitoa pap 50 50 akosei. Si Waislamu sisi, wewe chunguza sana. Sasa ndugu zangu, tumekuwa hatuna imani kwenye mambo, yani hatuna imani kwenye jambo lolote. Na ndio maana leo tunaamini kwamba yuko ambaye anaweza kunufaisha, yuko ambaye anaweza kudhuru. Katika Suratul Jinni aya za mwisho, baada ya wa annahu lamma qama abdullahi kadu yakununa alayhi, alafu wala ushiriku, alafu tena qul la amliku darran. Subhanallah, nani huyo? Rasul anasema, anaambia waambie, qul inni la amliku lakum darran wala rashada, mimi similiki kudhuru mimi. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi. Haya, wewe leo unaamini kwamba mchawi anaua, wewe unasema we usimchokoze gwiji hatari yule, akikufanya we tumekwisha. Sasa yeye nani? Hisi kama mimi tu, hatanifanya nini mimi? Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ifike sehemu ndugu zangu tubadilike. Sisi juzi tulikuwa hapa, kuna kijiji kimoja sitaki kutaja jina, kabla ya boda yenu, tumeenda kwa jamaa walikuwa zamani sio Waislamu, tumeenda kuwatembelea. Baada ya hongereni, mashallah, mabruk alaikum, mmekuwa Waislamu kadha wa kadha. Basi tulikuwa tunazungumza na mzee mmoja, maskini ya Mungu bwana, dini bado haijafika, wamesilimisha. Na hii ndio kawaida yetu Sheikh, tunasilimisha tunaondoka, anabaki Muislamu wa jina, hamna juhudi zingine. Wakirudi tena wale katapira wale anaswara tena wanarudi tena. Ilmu muhimu sana. Basi mzee tunaongea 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 vile, anasema mashekhe waliniita Dar es Salaam Tanzania, nimeitwa mimi, nimeenda nimekaa na mashekhe wakubwa vile walivyokuwa ni kabila yake kubwa. Anasema mashekhe wataka kumpeleka haji, kakataa. Tunawapongeza kwa kuingia kwenye Uislamu, lakini tunasikitika Waislamu hawafiki kwenda kuwafikishia dini. Waislamu, mimi nakaa Dar es Salaam ni mbali sana, kuja mara kwa mara kwenye kile kijiji siwezi, lakini nyinyi mko hapa Migori mpaka kwenye kile kijiji, sidhani hata kama inafika kilomita ngapi inaweza kufika mpaka kile kijiji, eti haifiki 150. Ni mpakani karibu na Sirari pale.
Fanya 50 kwenda 50 kurudi kilomita 100 dawa mnashindwa kwenda kufanya kwa wazee ambao wameingia kwenye Uislamu. Mimi mpaka nitoka kilomita 1500 kwenda na kurudi. Tumeenda, nasema hajawahi kuja sheikh wala kiongozi wa serikali hapa toka mwaka wa 52 sasa hivi. Wewe ndio wa kwanza unakuja, nasema. Anasema hata waziri mkuu wa Tanzania hajawahi kufika hapa. Sasa sisi tunatoa dawa nusu saa tu bana hivi na nini. Sasa wala hatuwasikitikii sana kwa sababu wameingia kwenye Uislamu juzi, sisi wenyewe hapa. Mimi amenihadithia mtu siku moja alikwenda da'wa, kaenda da'wa maeneo ya hapa kwenu kwenye mpaka wa Kenya na Somalia, wapi? Garissa. Hasa akutana na mzee mmoja, mtu wa dhikri. Anasema yule mzee ukimwambia, yani kama akisema kitu labda, bwana sema kweli bwana, hebu hapa. Kwa hapa kwa jina la Mungu anaapa, hata kwa uongo. Akamwambia hapa kwa Sheikh Nur. Sheikh Nur sijui Yuko Sheikh Nur sijui ya Qadria. Anza kwa kusema Sheikh Nur mkubwa, acha. Siwezi kabisa. Yani hapa kwa jina la Allah akasema wallahi. Sheikh Nur akasema Sheikh Nur mkubwa sana. Sasa hawa watu ni masakini, hawana ilmu Sheikh, hawajui. Jahili imekuwa kubwa. Sisi tunagombana mjini kwa kiwanja kile, fanyeni kazi ya da'wa, hamtaki. Kila mmoja anataka kiwanja. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi anataka wao ndo kheri yao. Hatuwezi kuenda kwa mtindo kama huo ndugu zangu. Ndugu zangu, mkitaka tufanikiwe Waislamu, tufanye tasfia, usafi wa sisi kwa sisi, tuache ushirikina, tuwe tuna imani zilizo sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na imani kweli kweli. Siku moja alilala chini ya mti, Mtume amelala chini ya mti, amepachika ile silaha yake. Adui moja Myahudi anamtafuta Mtume muda mrefu sana, akaenda akachomoa ile panga yake akamwamsha, Muhammad, nilikuwa nakutafuta siku nyingi sana, kila nikitaka kukupiga uko na Abubakar, uko na Umar, uko na bodyguard, leo tuko mimi na wewe tu. Man yamna'uka minni, nani atazuia mimi leo nisikupige? Mtume akacheka akasema, Allah atakuzuia. Umeona imani eh? Unge sasa, unajua sorry, unajua amna. Unajua nini? Sasa akasema mimi kama Mungu wako atanizuia tuone. Basi anataka kupiga ardhi ya nani? Mawe yalikanyaga chini ya nani? Wama ya'lamu junuda rabbika. Jiwe tu ndogo kaambia bana, kajigonga tu jiwe ndogo kaanguka pap, panga imeruka kule. Mtume akasema wa ana man yamna'uni minka, hana mimi. Muhammad, wewe mwema, wewe mkarimu. Ni sahihi ipo. Masahaba alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil. Angalia matokeo, fanqalabu bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwan Allahi wallahu dhu fadlin azim. Sasa leo wewe ukisikia jambo dogo tu basi tumbo lako ishakuwa laini. Haujapata choo wiki nzima, lakini siku unapata choo. Imani tu dhaifu dhaifu tu, hatuna ile imani, aqwiyaul iman, hatuko hivyo. Na masahaba mashaallah walikuwa wana imani kweli kweli. Kwa ndugu zangu, kikubwa ambacho kinatufanya hatuna imani ni kukumbatia dunia na kuamini kuna vitu vinaweza vikadhuru kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anamwambia Abdullah ibn Abbas wakati alikuwa mdogo, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno. Idha sa'alta fas'alillaha, kwa sababu ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. Vipi unaweza kuhifadhi Allah? Allah anahitaji ulinzi wa mtu. Hifadhi sharia zake, ahkamu zake, dini yake, naye atakuhifadhi. Ukihifadhi dini ya Allah utamkuta Allah daima mstari wa kwanza, atakusaidia kwenye mambo yako. Idha sa'alta fas'alillah. Abdullah ibn Abbas ni mdogo, hajabaligh bado. Ukiomba muombe Allah. Wa idha ista'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtoke msaada Allah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in la yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, ولو اجتمعت على أن يضروك بشيء لا يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك. رفعت و سبحان الله.
Haya, mtoto mdogo Mtume anamfundisha aqida. Ukiomba muombe Allah. Wewe pia waweza kufundisha aqida nyumbani kwako. Mtoto akwambia baba, sina uniform ya school, baba anataka viatu, nataka nini, mwambie muombe Allah anipe pesa afu nitakupa. Tutasema kumbe baba hawezi pata pesa mpaka Allah ampe. Umeona? Kidogo kidogo mtoto anaamini. Lakini mtoto sasa hivi afundishwe mambo ya aqida. Mtoto yes no tu. Yes no, mzungu kala fenesi, ndio hiyo. Kitu cha kwanza nataka mtoto wake ajue English, nakwambia English nini? Ndugu zangu Waislamu, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujiepushe na haya matendo yote tuliyoyataja kupitia katika Qur'ani tukufu, matendo ambayo huharibu amali zetu. Makosa haya tujiepushe nayo sana, kwa sababu ni makosa ambayo yataharibu amali zetu. Na shirki ni miongoni mwa magonjwa sumu mbaya sana. Shirki ni hatari kuliko kensa, ndugu yangu. Inakula kweli kweli amali kuliko ni hata kensa inavyokula mwili. Shirki ni hatari kuliko hata moto unavyokula kuni. Fajaddidu imanakum, turenew sasa imani zetu, tukae kisawasawa sasa, tukimwamini Allah, ukweli wa kumwamini Allah atakuwa pamoja na sisi. Mtume alipokuwa katika gharu Thawr, yuko na Abu Bakar as-Siddiq, asema ya Rasulullah, law anna ahadahum nadhara ila tahta qadamaihi la absarana, law kama mmoja ataangalia tu chini tu anatuona. Mtume anamwambiaje? Ma baluka bithnaini Allahu thalithahuma, usiwe na wasiwasi, sisi tuko wawili lakini Allah ni watatu. Thaniya ithnaini idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Musa alayhi salam alipokimbia na watu wake akafika bahari. Hii bahari huku huwezi kupita tena bahari, na huku anakuja Firaun na watu wake. Wamesema nini watu wa Musa? Qalu inna lamudrakun, si basi tumekwisha, tutakufa wote sasa hivi hapa. Akasema kalla kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Mbona kusema inna ma'ana rabbuna, mbona kusema ma'ana? Kwa sababu wao walikuwa hawana imani. Mna ma'i, mimi niko na Mola wangu. Ikaja baada inna ma'i rabbi sayahdini, mkaja nini? Fauhaina ila Musa anidrib bi'asaka albahra. Allahu akbar. Huu ndo Allah bwana, hakuna kinachomshinda. Wewe ushaikuona bahari na achia watu wanapita njia? Nani kashai kupita katikati ya bahari chini ya ardhi? Si utakufa na maji? Sasa lazima uamini kwamba hakuna mkubwa isipokuwa Allah. Hakuna mkubwa kuliko Allah, hakuna ambaye anaweza kumshinda Allah, hakuna ambaye anaweza akataka cha kwake mpaka cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kwa hivyo ndugu zangu, nakuombeni sana tujitahidi sana hii somo la tauhid, somo la aqida inatakiwa kila siku zipigwe, kwa sababu ikiwa mitume wamekuja, mitume 25 wote wamekuja kufundisha somo moja tu. Wewe ushakuona skuli mwalimu wote anafundisha somo moja? Nyinyi mmesoma maskuli hapa? Hapa Migori kuna primary school, kuna secondary school, walimu wote wanafundisha topic moja. Lakini walimu wa Allah wote wanafundisha topic hii moja, ani'budu Allah wajtanibu at-taghut. Kwa hiyo tusikae tukasema sasa Waislamu madhaifu, Waislamu Mungu yupo tu bana, Mungu yuko siku one day yes bana, hamna one day yes hapa. Hapa tauhidi simame, tuwe tuna imani. Walidhalika Mayahudi wanasemaje? Mayahudi wanasema Waislamu hawawezi kutushinda wala kushika ulimwengu hatta tamtali almasajid fi salati alfajri kama tamtali fi salati aljum'a, mpaka misikiti ijae alfajiri kama inavyojaa. Wakati kuna mpira, mchezo wa mpira umechezwa juzi hapa miaka mbili miaka tatu South Africa, sio? Kuna mechi nyingine inachezwa mpaka saa 9 usiku na kuna watu haiwapiti. Uongo? Usingizi hana, anahakikisha mpaka angalie ile salatul fajri hamna. Sasa mpaka sisi turudi kwenye mstari, kila kitu dini imeachwa ikiwa alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina. Mtume wetu Muhammad ameshafikisha, hakuna kilichoachwa. Sisi kazi kwetu kufuatilia.
Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala turudishe katika dini yetu, ukweli wa kuturudisha. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuwe wenye imani na tauhid, aqida iliyo sahihi na iliyo salimi. Allahumma ruddana ila al-islam raddan jamila, waruddana ila al-aqidati as-sahihati as-salimati raddan jamila, waruddana ila at-tauhid al-khalis raddan jamila. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirkiyat والخزعبلات والخرافات والبدع كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم باعد بيننا وبين المعاصي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اهدنا واهد بنا يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kipindi chote ambacho tulikuwa pamoja. Nadhani zaidi ya siku tatu tulikuwa pamoja katika mji wenu huu wa Hispania pamoja na Migori. Na kama kuna kitu tumesema wrong, basi hii ni sisi wenyewe. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, sisi hatujakamilika, hakuna yani kullu ibn adam khata, na al-kamalu lillah, Allah peke yake ndo kakamilika. Na kama iko kitu tumefanya vizuri sana, sio ujanja wetu, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tujitahidi kusikiliza mawaidha na tuyafanyie kazi. Na mwisho kabisa, tumie fursa hii pengine kujitambulisha na wenzangu. Mwake nimeshika maiki mimi sasa leo. Namtambulisha ndugu yangu Abdullah Abdurrahman Masawe. Simama Waislamu wakuone. Huyu anaitwa Abdullah ibn Abdurrahman Masawe. Tunaye katika da'wa, nadhani kama mnaangalia sana CD, yupo kwenye CD nyingi. Na ndugu yangu Abu Hafs Harun ibn Jum'an, huyu ni amiri wa msafara wetu. Yeye ndo amiri wa msafara. Si mnajua mkisafiri lazima una amiri sunna. Yeye amiri wetu, mashallah, Allah amemjalia vitu vingi, ndio maana tukaona tumpe kwa amiri. Nitasema kitu kimoja tu, Allah akamjalia, sisi hatujajalia. Ana thulatha, mashallah, thulatha. Wake ngapi? Sasa wewe kama unaogopa mke wako, shauri yako. Tuko na Omar Bakari Almas, ndugu yangu huyu hapa waliovaa mawani. Mashallah ni cameraman. Da'wa yote anarekodi alafu anasambaza kwa Waislamu kila sehemu, wanaona na wanafaidika. Lakini pia nimeona ndugu zangu kutoka Tarime tumeongozana nao. Kuna mzee wetu pale mwalimu. Mwalimu, naomba usimame leo, mimi ndo nafasi yangu watambulisha. Hata mwalimu Ismail. Inshallah mzee amesilimu tu miaka kama 11 iliyopita. Alikuwa si Muislamu, sasa ni Muislamu na anafanya kazi ya da'wa. Japo bado yuko anafanya kazi serikalini na ni mwalimu katika primary school nafikiri. Jazakallah khair. Anayemfuata yuko akha Alawi. Yule bwana anaitwa Alawi ni imamu katika maimamu wa msikiti wa Tarime. Alafu anafuata ndugu yangu Bashir almaaruf Sauti, naomba usimame bwana. Huyu bwana ndio alikuja mpaka Dar es Salaam kunialika mimi niende Tarime. Mashallah wanapenda da'wa na kila siku anakuja hapa Migori, Hispania, afu siku anarudi tena kulala Tarime. Wanakuja kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah walipe kila la khairi. Mimi ninaizungumza naitwa Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal, na maarufu kwa Nuruddin Kishk. Nimekupata. Nuruddin ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ahdal. Lakini ukija Tanzania na East Africa yote ukisema nataka Sheikh Nuruddin al-Ahdal huwezi pata mpaka useme Nuruddin Kishk, kwa sababu mimi nimesoma kwa Wamasri na Sheikh Kishk alikuwa ni moja katika walimu ambao nimempenda. Mnamjua Sheikh Abdul Hamid ibn Abdul Aziz Kishk. Kwa hiyo mimi nilikuwa nampenda sana kwenye 96, 97 wakati naenda Masri kule na nini. Kwa hiyo mimi nikawa napenda kuiga vile anavyoongea, na mashekhe wanamjua alikuwa ni khatib sahibu balagha. Nimempenda wakati naanza da'wa, basi nimeitwa Kishk na mimi alhamdulillah nimefurahi kwa sababu sijaitwa Nuruddin Messi, Nuruddin Beckham sijaitwa. Kuna watu wanajiita mabeckham humu ndani. Mnajua eh? Mtu wa AKA anakwambia AKA Messi anaitwa wakati yeye Muislamu anabeba jina la kafiri. Huu mtihani mkubwa sana. Na tuna ndugu yetu hapa Jamal, Ustadh Jamal, mashallah, mmoja katika madai amefanya kazi kubwa sana. Maana Ukiona kazi alizofanya ndio utasema kweli amefanya kazi ya da'wa. Yuko ndugu yetu Abdullah hapa na yeye wako naye, na mashallah yuko Kisauni sasa hivi. Bwana naye kasilimu, huu ni mwaka wangapi Sheikh? Mwaka wa 8 kasilimu. Babake ni pasta mkubwa, mama yake wote hawataki dini, lakini mashallah kama Muislamu. Tumombe Allah asilimishe na wazee wake, mwenyewe afurahi inshallah. Tunaye ndugu yangu pale Muhsin Maulid, ni miongoni mwa maustadhi na madai na maimamu Tarime. Hii yote imetoka huko kuja kufuata da'wa yetu na tuko nao, na inshallah kesho baada salati alfajr mubasharatan tunatakiwa Mwanza mjini tuna muhadhara mmoja baada al-maghrib, msikiti mkubwa ule kwa Sheikh Jabir kama mnafahamu mshafika. Inshallah itakuwa ni muhadhara wa mwisho, alafu Jumatatu alfajiri tutarudi Dar es Salaam. Tuombeni dua, Allah atupe ikhlas, Allah akubali kazi yetu, Allah atupe ilmu na atupe fahamu, na iwe asa ikawa Waislamu wakaongoka kupitia katika nasaha zetu insha Allah. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwamba cha msingi tuharakike, nilivyofahamu mimi kwamba tuchukue majukumu ya hii dini, na majukumu si tuyapeleke mbele, ni yaanze leo. Watu wa Migori, si tumefahamikiana Waislamu. Mimi nina rai moja, wama alayya illa albalagh, mimi nafikisha tu. Leo imani zetu alhamdulillah zimepanda panda. Mashekhe wataondoka wiki moja, mwezi itapita, mwezi mbili tatu, watu imani inafanya nini? Inaanza kushuka chini. Sasa sisi watu wa Migori tusiangalie utofauti wetu, siasa zetu za zamani, utofauti wa rangi na makabila tuache, tuweke kando, tuangalie hii dini ya Allah. Je, sisi watu wa Migori tutachukua step gani bila kulaumu maimamu wa msikiti, sijui imamu iko, wacha imamu wa imamu. Wewe na mimi tuna hatua gani ya kuchukua kuanzia leo ya kuweza kufanya dawa iendelee Migori? Namalizia na rai moja, muyafikirie. Mkipata jawabu unaweza niona mimi ukamwona Sheikh Abdurrahman ama ukamwona Sheikh watoto Ustadh Muhammad Yusuf. Leo jana Sheikh alisema kutoa pesa kuwafadhili madai ni jambo muhimu sana katika hii dini. Migori leo watu alhamdulillah wako na pesa. Sizungumzii mwenye wholesale, hata mwenye kuuza sambusa na tomato, Allah ametia baraka ndani yake. Kweli ama urongo, ndugu zangu Waislamu? Leo tukisema tunafanya tathmini ya gharama ya dai mmoja kuja mwezi mmoja Migori, mwisho wiki, the last month of every month, kila wiki ya mwisho ya kila mwezi aje dai moja azunguke misikiti yote, tupate hadhara kama hizi kwa gharama chache. Alhamdulillah tuna mahoteli, watu wa Migori wanatoa sadaka, chakula kwa watu wa Migori sio kitu. Angalau ule dai akirudi nyumbani na yeye arudi na posho ya kupelekea watoto wake. Mimi nikafanya research kivyangu, tukashirikiana na Sheikh Abdurrahman hapa, shilingi 5,000 kwa mwezi mmoja, kwa mwaka ni ngapi? 12 times 5. Hatuwezi sisi kuchanga 60,000. Tukamchagua mtu mmoja, si lazima imamu wa misikiti, mtu mmoja tukamwambia bwana we kuwa mweka hazina wetu. Mzee Abdi Ali yuko hapa, wazee tofauti wako hapa, hebu kabidhi shilingi 60,000 ama 100,000 kila mwezi, tunataka Sheikh. Sasa sio kazi ya huyo mzee, ni sisi sasa hapa. Mimi nikiwa Mwanza, Sheikh akiwa Migori, Hassan El-Huri yuko Mombasa, Sheikh Nurdin yuko Dar es Salaam. Siku hizi tuna WhatsApp, iko SMS, iko simu. Jamani ye, Ali mwezi huu tafuta Sheikh Mwanza. Mimi najua jukumu yangu nikiwa Mwanza nitafute nini? Sheikh. Nawapigia simu hapa, tumeni hela ya Sheikh aje nimpandishe basi, aje wapi? Migori, azunguke dawa, mweka hazina ampe chake, aende zake. Very simple, straightforward. Huku dawa inaendelea, mashekhe wana majukumu za manyumbani zinaendelea. Sijui kama tumefahamikiana Sheikh. Majukumu zinaendelea za manyumbani, majukumu ya dawa inaendelea. Inakuwa hakuna traffic jam. Dawa inaendelea kwa mji na mashekhe wanatafuta riziki yao. Lakini tukitaka tumfunge shekhe pale pale haiwezekani hii. Shekhe pia anataka ugali na dagaa. Ndio hivyo, tuseme ukweli. Kwa hivyo mimi natoa hii rai, muyafikirie, mulale. Ukiona wewe mwenyewe unaweza toa 60,000 100,000, niambie, mimi nitakuchagulia mweka hazina.
Mimi nitakuchagulia mweka hazina. Tukiwa tutakaa na Sheikh Abdurrahman na kadhi na Waislamu wengine, tunajua tutamchagua mweka hazina. Alafu kila mwezi angalau tupate madai waje watukumbushe sisi sote. Kwa sababu namalizia kwa kusema allamana abuna Adam kaifa nadhnib wa allamana kaifa natub. Wanazuoni wanatuambia Adam alayhi salam alitufundisha namna ya kutenda madhambi. So kutenda dhambi, watu wanatenda dhambi kwa sababu Adam ndo alitufundisha. Lakini pia Adam alayhi salam hakutuacha hivyo, akatufundisha namna ya kutubia. Kwa hivyo hii yote tuliyozungumza na Sheikh, nikianza na mimi mzungumzaji, tumetenda madhambi mengi. Tuweke nia inshallah tutubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuweke nia. Tuweke nia. Mimi mwenyewe nazungumza, nina asi, maasi, nina madhambi zangu, Allah ndo anafahamu. Kwa hivyo hayo nimeyazungumza, tutatoa adhana alafu tusali, kisha tupatie Sheikh zawadi yake.
Kishki TV, nuru ya dini yako.